Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Hopefully that kwa kweli unaendelea vizuri kabisa tu. Nikukaribishe wewe mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba ninakupatia zile update ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ila ni hapa hapa Dar Live Trends, ambapo hapa bwana sisi hatunaga habari zile za kuchekesha chekesha wala habari zile za kuleta ukomedi. Sisi tunakutolea kitu clear, ambapo ukisikiliza ama ukiwa makini na hapa, basi utaenjoy ama utapata kitu ama utasema kweli nyie mnajua kunyukua vitu. So usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu. So tunajua kabisa bwana, ama hakuna mtu asiyemjua msanii bora, msanii maarufu, msanii tajiri, msanii mwenye kila kitu hapa Bongo. Hauwezi kumtaja mwingine, labda uwe na mambo yako. Ni mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye kila siku bwana inavyozidi kucha, kila siku ikizidi kwenda, mtu mzima huyu anazidi kuwa moto wa kuotea mbali kabisa. So tunajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kufanya vitu vingi sana ambavyo vimeinspire vijana wengi, lakini bwana, kwa hili unaambiwa aliyenacho anaongezewa, ambapo msemo huo umejidhihirisha kwa star huyo wa muziki wa Bongo Flava, nikimaanisha Diamond Platnumz, Simba Nasibu Abdul, baada ya kufanya kufuru nyingine ya kununua nyumba 10 kwa pamoja huko Tabata Segerea jijini Dar es Salaam. Ebana, awali zilisambaa tetesi kuwa star huyo amenunua nyumba hizo kama apartment kwa ajili ya kupangisha, ikiwa tu ni miezi kadhaa imepita tangu atangaze kununua nyumba nyingine huko Kigamboni. Ni kama mtaa mzima kanunua hivi, maana nyumba zote hizo zipo ndani ya uzio mmoja, alisema jirani aliyejitambulisha kwa jina la Aika. Tunaona kabisa bana, Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye hatumii fursa zake vibaya. Tumeona ni mtu ambaye bana akiamua kufanya kweli anafanya kweli kweli kweli. Lakini tu ili kujua ukweli kuhusiana na swala hilo, basi mimi hapa niliamua kufunga safari moja kwa moja mpaka maeneo hayo na kufanikiwa kujionea nyumba hizo ambazo zilikuwa zikifanyiwa ukarabati, ambapo bana kabla sijaenda kutazama ndani ya nyumba hizo, ambapo niliweza kuzungumza na baadhi ya majirani wa mtaa huo ambao kila mmoja alifunguka kwa namna yake, ambapo kuna mmoja alisema ni kweli Diamond Platnumz bana amenunua nyumba hizo ama amenunua mijengo hiyo hapo, lakini aliendelea kusema kwamba hata hapa siku za karibuni zilizopita alikuja kwa ajili ya kuziangalia yeye kama yeye, ambapo alisema kijana mmoja hivi aliyejitambulisha kwa jina la Hassan. Lakini mbali pia na huyo Hassan, jirani mwingine ambaye pia yeye hakuwa tayari jina lake kuwekwa wazi, ambapo alikuwa yupo pale, alisema kuwa nyumba hiyo ilikuwa ikimilikiwa na mfanyabiashara mmoja hivi, lakini jina lake vile vile alishindwa kulitaja, lakini baadaye alipata tatizo lililopelekea kuziuza nyumba hizo. Basi mtazamaji wangu, tunaona ni jinsi gani mtu mzima Diamond Platnumz anazidi kufanya vile vitu ambavyo watu wengi wameshindwa kuvifanya, ama watu wengi wamekuwa kwenye tasnia muda mrefu na wakionekana ni mastaa, lakini wameshindwa kufanya vitu kama hivyo. Basi mtu mmoja akasema ni kweli jamaa Diamond Platnumz kanunua hii nyumba, na msione hivi humo ndani zipo nyingi na imebeba wapangaji kibao tu, ila inasemekana aliyekuwa mmiliki alipata matatizo, hivyo akaamua kumuuzia Diamond kama milioni 250, alisema mtu huyo.
Ebana, soma siala, unawezaje kununua nyumba ambazo ni 10 kwa milioni 250? Maana yake ukipiga mahesabu kila nyumba kama milioni 25 hivi. Basi mtazamaji wangu, unaambiwa siku zote ukiwa na akili, kitu cha kwanza kabisa kukifanya ni kujenga, na kama si kujenga basi ni kununua nyumba. Basi ndivyo alivyofanya mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Basi sasa ikiwa sasa niliendelea kuongea na majirani, na majirani wakaniambia vitu vingi sana ambavyo mtazamaji wangu ni kweli kabisa inaelekea ama ni dhahiri mtu mzima Diamond Platnumz nyumba hizo amezinunua yeye, kwa sababu ukizingatia mtu mzima Diamond Platnumz so mtu ambaye anaweza akaongea sana kuhusiana na vitu ambavyo ananunua au kuhusiana na vitu ambavyo anavifanya, ila mtu mzima Diamond Platnumz huwa yeye anachokifanya ni mtu ambaye anaposti sana swala la kazi zake, tasnia yake kwa ujumla ndo huwa hufanya sana, lakini swala la kuposti majumba sijui nini, mara nyingi sio mtu ambaye anafanyaga sana. So baada ya kuongea na majirani nje, niliweza kuingia ndani na kujionea vitu ambapo nilikutana na mafundi kama watatu wanne hivi ambao walikuwa wanaendelea na ujenzi na kuanza kupiga nao story kama zote. Alisema vitu vingi sana ama walisema vitu vingi sana wale mafundi, ambapo japo mwanzo walikuwa wagumu kuzungumza, lakini baada, si unajua tena Da Live Trends ni kituo kikubwa sana. Kwa hiyo baada ya kuwashawishi sana walikubali na kutoa ushirikiano, ambapo mmoja wao anayejulikana kwa jina la Fundi Juma alikiri kuwa ni kweli Diamond Platnumz amenunua nyumba hizo na ziko katika hatua ya matengenezo. Aliendelea kusema pia hizi nyumba ni za Diamond Platnumz na hapa unavyoona tupo kwa ajili ya kuzifanyia marekebisho. Hivyo baada ya miezi miwili au mitatu hivi zitakuwa tayari, na amesema zitakuwa tayari zimeshakamilika, kwa sababu mama yake Sanura Kasim kama Mama Dangote huwa anaenda mara kwa mara kuangalia maendeleo. Alisema hivyo, lakini tulivyomtafuta mtu mzima Diamond Platnumz ili aweze kusema chochote swala hilo, lakini tu tunajua Diamond Platnumz huwa ni mtu ambaye anakuwaga busy sana, kwa hiyo ni ngumu sana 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 mtu mzima Diamond Platnumz kupokea simu kwa haraka. Lakini bwana, hii sio mara ya kwanza kwa msanii Diamond Platnumz kununua nyumba. Miezi michache iliyopita alitangaza kununua hoteli maeneo ya Mikocheni. Pia hakuishia hapo, akasema kuwa ameanza ujenzi wa mjengo wake wa kisasa uliopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Lakini hata hivyo tu juzi kati kwenye sherehe iliyoandaliwa na lebo hiyo baada ya kutoka kwenye mkutano mkubwa wa Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika mjini Dodoma, msanii huyo alisikika akisema kwamba amenunua nyumba mbili huko Dodoma. Hivyo kama ni kweli atakuwa ni miongoni mwa wasanii wanaotumia pesa zao vizuri kwa ajili ya kuwekeza kwenye ardhi, ambapo tunajua kabisa wasanii wengi wamekuwa wakifail katika swala la kuwekeza kwenye nyumba, ambapo tumeona kabisa watu wengi wanakuja wanapata hela, lakini hela zile hununua magari, magari yale basi tunajua kabisa gari hauwezi kuishi pindi unapoishiwa, hauwezi kujistiri. Basi wasanii wengi tumeona wakiadhirika kutokana kwamba walikuwa wanamiliki vitu fulani, lakini baadaye sasa wanashindwa kuhimili kwa sababu wameshazoea kuishi maisha ya kistaa, na pindi wanaposhuka unakuta nyumba hawana. Kwa hiyo inawawia sana ngumu kwao kurudi kwenye game, kwa sababu tunajua kabisa mziki ni gharama. So mtu anajiuliza hela labda kulikodia atapatia wapi, na mambo mengine kadhalika, mavazi, promotion, nikimaanisha advertisement ya kazi zake, lazima ufanye promotion. Kwa hiyo watu wengi bana wameshindwa kufuata vitu kama ambavyo amefanya mtu mzima Diamond Platnumz.
Mtu mzima Diamond Platnumz ukiachia tu muziki, ana uwezo wa kuishi maisha mazuri kabisa bila hata kufanya mziki, kwa sababu tumeona ni mtu ambaye amejiwekeza katika vitu vingi kabisa. Hata akasema leo anaacha mziki, basi mtu mzima Diamond Platnumz ana Wasafi TV, ana Wasafi FM, lakini usisahau ana Zumu Production. Kwa hiyo ana vitu vingi vingi sana ambavyo ni vya kuigwa, na ndio maana ni ngumu sana kumfikiria mtu mzima Diamond Platnumz kufulia leo wala kesho, ni ngumu sana, na hilo sahau tu. Lakini bana, haya yote ni kutokana na juhudi zake, wala si kwa sababu ya kitu kingine chote, na Mungu kaamua kumbariki hivyo. Hivyo basi, mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy story tamu kabisa ya mtu mzima Diamond Platnumz. So usisahau kusubscribe, lakini na kuturn on notification yako. E bana, tutaonana next time.